Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitasaidia safari yako ya maisha hapa duniani. Leo tunaenda kuangalia maombi 7 yasiyoweza kuibiwa na Ibilisi hata siku moja. Wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta kila tukiomba adui anakuwa anatusikiliza na anaiba kila maombi yetu, na chochote tunachokuwa tunakizungumza hatupati majibu. Ndio maana kipindi kile Daniel ameomba akawa amejibiwa siku hiyo hiyo, lakini majibu yake yakachelewesha hadi siku 21 kwa sababu malaika Gabriel aliweza kuzuiwa na malikia wa Uajemi. Sasa leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu kwa jina la Bwana kitu ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Maombi haya 7 huwa yawezi yakaibiwa na adui hata fanyeje. Ibilisi yawezekana anatega sikio pale unapokuwa unaomba ili aweze kuharibu maisha yote ya sala na maombi. Lakini unapoomba maombi haya, ndugu yangu, wewe kuwa na imani, kwani adui hatakuwa na mamlaka. Maombi ya kwanza ni maombi ya rehema na toba. Maombi ya kuomba msamaha, rehema na toba. Maombi ya kuomba usamehewe na kusamehewe na kuwasamehe maadui. Ndugu yangu, hayo adui hana nguvu, mamlaka wala uwezo. Ukisoma Isaya 66:2 anakwambia mtu yule atakayesikilizwa mbele ya Mungu ni yule ambaye ana moyo uliopondeka, mnyonge, lakini pia atetemekae alisikiaye neno la Bwana. Kwa ile hali ya kutetemeka, kuwa tayari kuomba rehema, kuwa tayari kutaka usamehewe pale unapokosea, ndugu yangu, Mungu atakusikiliza na hana adui yeyote wa kuweza kuzuia maombi hayo. Maombi ya pili ni maombi ya shukurani, sifa na utukufu. Maombi haya huwa yanaenda moja kwa moja kwa sababu ni ya kumuinua, kumtukuza na kumbariki, kwa sababu tumeumbwa na kuwekwa hapa duniani kwa ajili ya kumshukuru. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 kuanzia 16 mpaka 18, 19, anakuambia mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kumbe mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu ni kumshukuru kila wakati. Maombi ya tatu ni maombi ya maombolezo au ya kujutia kile ulichokifanya. Maombi ya maombolezo ni yale maombi ambayo unakuwa unamwambia Mungu kwamba umechoka na maisha ambayo hayampi Mungu utukufu, umechoka na maisha ya dhambi, umechoka na maisha yasiyofaa, umechoka na kila kitu kisichompa Mungu utukufu. Maombi hayo Mungu huyapenda kwa sababu yanaonyesha kwamba sasa umejirudi na umeweza kufata sheria yake na kuondokana na kila chochote kile ambacho kinaweza kiwe kimekutenga naye. Maombi ya nne ni maombi ya kuwaombea maadui kama inavyosema kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 kwamba ukiwaombea maadui ndipo unapopata thawabu, unakuwa mkamilifu mbele ya Mungu, lakini pia utakuwa ni mwana wa Mungu. Lakini pia kuwatanguliza wengine pale unapoomba, kuombea wajane, yatima, wagonjwa, watumishi, majirani, maadui. Unapoombea hivyo, ina maana Mungu anakusaidia na kukusikiliza hapo hapo. Maombi ya tano ni maombi ya kutaka neema ya kushinda udhaifu na dhambi unazopitia ili uache maisha ya dhambi. Ukiomba maombi ya kutaka neema ya Kristo ili uweze kuondokana na udhaifu na kila chochote kinachoweza kukutenga na neema ya Mungu, Mungu atakusikiliza. Lakini maombi ya sita ni maombi ya kutaka kuambatana na Yesu, kufanya uishi naye, uishi katika mapenzi yake. Maombi hayo ni maombi ambayo yatakusaidia, ambayo yatamfanya Yesu akusikilize, akuhitaji, kwa sababu ni mtu ambaye hutafuti kufanya mapenzi yako bali kufanya mapenzi yake. Ndio maana kipindi kile ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza, akakwambiaje kwamba vita yatoka wapi? Si ni humo humo kutoka kwenye tamaa ya viungo vyenu, kwamba mwaona wivu, mwasengenya, lakini hampati, kwa sababu mkiomba mwaomba vibaya. Kwamba hatuombi, lakini tukiomba pia tunaomba vibaya, tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kwa hiyo kumbe leo tukiomba si kwa tamaa zetu, ila mapenzi ya Baba yatimie, ndugu yangu, yatatimia. Ndio maana Yesu Kristo akiwa mlimani anakaribia kwenda kukata roho au kwenda kuuawa.
Akiwa anaomba, mara jasho la damu likatoka, akamwambiaje? Kama vipi Mungu, kikombe hichi kiniepuke, ila mapenzi yako yatimie. Kwa kumbe sisi wanadamu muda mwingi huwa tunawaza, tunaomba kwamba zile changamoto tunazopitia zituepuke bila kutaja mapenzi ya Bwana yatimie. Hata kama unataka magonjwa yaondoke, hata kama unataka changamoto unazopitia ziondoke, lakini ziondoke na mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu ni kupitia kujaribiwa kwa imani tunapata thawabu. Hicho kitu lazima tukijue. Kwa tukitembea kwa jinsi hiyo ya imani, ina maana tuna uwezekano mkubwa wa kuja kwa watu wakuu. Lakini maombi ya mwisho ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Sala hiyo haiwezi ikazuiliwa, kwa sababu ndo sala ambayo tulifundishwa na Bwana Yesu ya kuomba chochote kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni na tukatendewa. Leo ukiweza kujifunza kanuni na mahesabu haya, mimi ninachokupa uhakika ni kwamba utapata kirahisi kile unachokihitaji. Mungu atakuwa upande wako, hautoteseka tena, maisha yako yatakuwa ya thamani, utajibiwa kirahisi, wala adui hatokuwa na mamlaka juu ya maombi yako. Wewe usikubali kila wakati unaomba alafu shetani anadaka maombi yako. Leo tumia siri hizi 7 na Mungu atakujibu kirahisi na kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.